Okay, sasa DJ Facebook, wewe ni moja kati ya ma DJ for now, mnaweza kusema kwamba mnafanya poa sana kwenye masuala yenu ya udj, ndivyo?
Ndio kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue ni challenge ipi ambayo wewe unakutana nayo kwenye masuala yako hii haya ya udj?
DJ bwana, unajua ma DJ ni wengi sana hapa Tanzania. Kwa yani challenge nyingi sana kutana nazo, hasa kwa mashabiki wenyewe. Yeah.
Na mimi nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na issue moja. Hii namna ambavyo unakuwaga unaingiza hizi sauti kwenye ngoma mbalimbali za wasanii ukianzia wa ndani na wa nje, si ndivyo? Na kuna namna ambavyo hizi ngoma zinakuwaga ukitaka kufanya remix ya ngoma yoyote au ukitaka kufanya maybe kuna hatua ambazo unakuwaga unatakiwa uzifate, maybe umfuate msanii, maybe uende kuna maeneo fulani uombe permission.
Ndio.
Je, wewe kuna namna fulani ambavyo unakuwaga unafanya ama una communicate na wasanii wahusika kwamba bana mimi nataka niingize maneno fulani kwenye ngoma yako, au unakuwaga unaamua tu kufanya?
Huwa inakuwa hivi. Unajua sisi DJs ndio ambaye tunainua ngoma. Sisi asilimia kubwa ya ngoma ya msanii ndo tunaipeleka kwa watazamaji au kwa wasikilizaji wanaisikiliza. Sisi tunaweza kusema ni kionjo, yaani msanii bila sisi hamna, sisi bila msanii hatuishi. Yaani tunategemeana. Kwa kuna baadhi ya wasanii, kwa mfano nikimchukulia hapa mfano msanii Diamond Platnumz,
Okay.
mzungumzia Harmonize, Alikiba, umeona ngoma zao zikitoka asilimia kubwa zinakuwa hit. Ili na wewe ufanye kitu kionekane, lazima utoe kwenye ngoma, ufanye kitu ambacho kina hit ili kiwe kibora zaidi. Kwa asilimia kubwa huwa hatufanyi kwa kuwashirikisha, ila wanaona tu tumeshafanya na wenyewe wanapenda, wanatusapoti kwenye kwa accept kule kwenye mitandao ya kijamii, kuposti vitu kama hivi.
Collaborate.
Ila kuna baadhi ya wasanii huwa wanatutafuta, bwana, mimi na nyimbo yangu hii hapa, nataka tu tarehe fulani naitoa, kwa nataka tuipushi sana. Nao ni wasanii wakubwa, kwa wananishirikisha. Then akishanishirikisha na mimi nasema bwana, hii ngoma tutafanya 1 2 3.
Ngoma ya msanii ambayo umeshawahi kuifanya na msanii akaja akareact kwamba ulichokifanya sio kizuri.
Hapana, kwa kweli kuna wasanii hapana, lakini kuna wasanii ambao unafanya kitu kinaondoka, lakini wao hawakusupport.
Okay. Maybe kuna DJ yeyote yule ambaye ashawahi kuinspire mpaka ukaamua kufanya hiki unachokifanya muda huu?
Hapana, kwa sababu UDJ bwana ni kipaji. Navyosema ni kipaji kwa sababu mimi hakuna sehemu nimeenda kusoma UDJ. Nimekuta tu mwenyewe nakuwa DJ nafanya vitu vya tofauti. Kwa hakuna mtu aliyeni challenge, ila nilikuwa tu napenda. Nikakuta then nafanya vitu tofauti.
Kwa nini DJ Facebook na sio DJ Instagram, Twitter?
Yeah.
Why Facebook?
Mimi nilikuwa sijiiti DJ Facebook. Mimi nilikuwa naitwa DJ Malasi.
Malasi.
Lakini kuna jamaa yangu yeye ndo alijiitaga DJ WhatsApp. Hivyo kuna watu mashabiki zangu kwa huo mtaa ambao nilikuwa nimetoka huko ambako nimezaliwa, wakawa wananiita mimi DJ Facebook kutokana na issue ambayo ilitukuta mimi na WhatsApp. Tulikutana kwenye mtaa mmoja, kwa kuna show mbili tofauti, moja yangu moja yake, afu kote ikawa vibe. Kwa mashabiki pia wakaniita DJ Facebook kutokana na yule jamaa alikuwa anajiita DJ WhatsApp. Kwa jina mimi nimelipata DJ Facebook kutoka kwa mashabiki ambao kutokana na huyo jamaa anaitwa DJ WhatsApp. Yeah.
Kwa maana yake DJ Facebook imezalishwa kutokana na DJ mwenzio ambaye alikuwa anajiita DJ WhatsApp.
Ndio.
Okay, na unachukuaga muda gani kwenye kuingiza hizo sauti kwenye hizo ngoma ambazo unakuwaga unaingiza sauti?
Sichukui muda, ila nikisikiliza ngoma nashangaa, kwa sababu mimi ni mtu wa kufanya vitu tofauti tofauti. Nashangaa tu mwenyewe kwenye kichwa changu kinakuja hiki, naona bora nikifanye, nakifanya inaondoka. Na ni waskai kupanga labda kuandika kama msanii anavyoandika nyimbo hapa niimbe hivi, kwa sababu mimi muda mwingi natumia kufanya mazoezi, kupiga muziki, kuingia mitandaoni, kuangalia ngoma gani imetoka mpya. Kwa nikisikiliza nyimbo mwenyewe katika kuimba nimeipenda, nikashangaa na mimi naingiza maneno. Then ndo inavyokuwa. Hata nikienda kwenye show ninapopiga muziki pale huwa na rekodi kile ninachokiongea, baadaye napitia, kwa sababu huwa si huwezi, yani nikishuka ukiniambia hapo nyuma kuna kitu uliongea nini, sijui.
Uko umesahau.
Kwa hivyo huwa na rekodi pale. Kwa nikishamaliza show yangu nakaa naisikiliza, nikishaisikiliza naangalia kipande cha kutoa, naona hichi ndo kizuri ambacho sijawahi kukifanya au sijawahi posti, ndo nakiposti.
Kwa ukubwa wa DJ Facebook jinsi alivyo, tulitegemea maybe inawezekana yupo kwenye media sasa hivi, au maybe ni DJ wa msanii fulani. Kwa nini DJ Facebook ameendelea kusimama yeye kama yeye na yupo kwenye media na sio official DJ wa maybe wa msanii mkubwa kutoka Tanzania?
Yani kweli, na hiyo ipo hivi, ukiwa official wa maeneo fulani au official wa mtu fulani, kuna baadhi ya vitu viko, yani kuna baadhi ya vitu lazima vikubane. Na labda niko official na msanii fulani, huyo msanii ana show Jumamosi na mimi na show Jumamosi, nitaenda kwa msanii, nitaacha show au nitaacha show niende kwa msanii. Niliamua kutokuwa msanii, kutokuwa DJ wa msanii au kutokuwa DJ wa redio fulani au TV fulani. Kwenye redio TV sijawahi kusema sitaki, ila mabosi ndo huwa hawafiki bei
Ah, okay, manake wamekuja wengi sana kukufuata.
ya wengi, yani media zimekuja na TV, yani TV na redio zimekuja, lakini huwa hawafiki bei.
Okay, DJ Facebook
Ila kwenye swala la kusema kuwa msanii official wa msanii fulani, hapana.
hauja
Hiyo ni mimi nimekataa tu, sijalitaka kuwa official wa msanii. Labda ikitokea msanii mkubwa zaidi, labda kuwa official wa Diamond, kuwa official wa Harmonize, kuwa official wa Alikiba, kwa sababu hapo kuna kitu na unatengeneza na kuna impact unapata, lakini sio kuwa official tu wa DJ msanii, yani sijui nikuelekezaje, lakini umenielewa,
Nimekuelewa. Kwa hiyo manake wewe unachagua kuwa official DJ kutokana na aina ya msanii au ukubwa wa msanii.
kutokana na aina ya msanii ambaye niko naye,
Ah, okay. Kwamba DJ Facebook.
najua kabisa huyu hatutasumbuana. Of course nikiwa na nimewataja hao kwa mfano, kwa sababu nimewataja mfano kwa mfano Diamond, ukiwa official msanii wa Diamond Platnumz, sio kwamba kila siku ana show, unanielewa?
Nakupata.
Lakini zile show zake maalum huwa zinaandaliwa kwa mikakati, bwana tarehe fulani na show, kwa na ratiba zako napanga vizuri, kwa sababu nawaona maofficial DJ wa wasanii wengine, nawaona venye wanavyoishi, kwa ndo maana mwenyewe nikasema hapana, kuwa official DJ labda itokee, umenielewa, labda itokee.
Okay. DJ Facebook naye hajaamua kufanya kama venye wanafanya wakina DJ7. DJ Facebook wanachukua labda maybe msanii anamshirikisha, wanatoa ngoma. Wewe hujawahi kufikiria vitu kama hivyo?
Hivyo vitu nimevifikiria na kuna vitu naviweka sawa kwa upande wangu. Nadhani soon mtaona mambo makubwa zaidi, ukiacha tu na hiyo idea ambao wanafanya ma DJ wengine, kwa sababu mimi najitahidi sana kufanya kitu ambacho kipo tofauti na ma DJ wengine, yaani siwezi kufanya kitu alichofanya DJ fulani, ndo najitahidi sana niwe kama hivyo.
Wewe una
Sitaki kufanya kitu ambacho watu watasema hivi, alifanyaga DJ fulani. Na
DJ Facebook kama DJ Facebook, unaelewa?
ndio
Na team au anasimama yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe?
Facebook kama Facebook, mimi nasimama mwenyewe kama mwenyewe, ila nina mtu wangu ambaye ni kama partner au jamaa ambaye baadhi ya vitu huwa anashirikisha,
Okay.
ila sina entertainment yoyote kwamba ninasimamiwa na meneja labda nini, hapana.
Okay.
Kwa kila kitu huwa namaliza mwenyewe, hata kupanga safari kama unavyoona mikoa mingi imezunguka, kupanga nafikaje, nakula nini, nafanya nini, ni mimi.
Ah.
Nikiamua kuongeza kutokana na tofauti wa show, kama nimeenda Kenya, kwa ndo nasema sasa hapa naenda Kenya, inabidi niende na watu kadhaa, siwezi kwenda peke yangu.
Okay. Kwa nini DJ Facebook?
Kwa ndo nachagua wewe twende, wewe twende, wewe twende.
Okay. Kwa nini DJ Facebook waamini sana kwenye management? Anajiamini yeye kama yeye. Wakati wanasema kwamba ukiwa na management, maana yake management ndio ita make sure kwamba DJ Facebook atakaa wapi, atakuwa wapi, show yake itakuwa hivi. Hata baadhi ya gharama management ndio inakuwa inashughulikia, sio msanii husika au sio DJ husika. Kwa nini wewe umeamua kusimama mwenyewe?
Kwanza naweza nikasema kwamba management kuipata kama hiyo unaoisemea wewe ni ngumu. Alafu pili, management huwa zinakuja wakati wewe unafanyaje, umeshajipata. Sio kwamba una aso, wakati una aso huwezi kupata management. Umeona? Kwa hiyo naepukana kutokana na kupata management mbovu ambayo inaweza kaniongoza vibaya nikaporomoka. Ni wasiwasi mkubwa ambao nao nauweka.
Okay.
Hivyo sijapata tu management nzuri. Sio kwamba sipendi management. Napenda management ila sijapata management nzuri.
Okay. Hivi na aina ya maneno ambayo unakuwaga unatumia kwenye nyimbo zako yanaendana na ngoma au unaamuaga tu kwamba bani ngoja nitumie tu maneno hayo kwa ajili ya kuongeza kionjo kwenye muziki?
Unachokifanya kitu lazima kiendane. Maneno mengi huwa naotoa asilimia kubwa anaendana na ngoma.
Ya, ukiona sijatia maneno, labda ni kama nimetoa beat, nimetoa maneno nimeacha beat. Ukiona ndani na nyimbo huwa nafanya hivyo. Lakini asilimia kubwa nyimbo nyingi huwa zinakuwa kama remix fulani zenye misemo ya furaha na kuchekesha, nyingine nina.